Eni. Ndio sababu nasikia watu wengine hapa wanasema niliingia kanisa nikapona. Hoi, alikaribishwa. Kuna mtu alimsalimia kabla ibada ianzie na iendelee, na akamuhagi vizuri, akaambukizwa uponyaji ndani yake. Hapa kuna watu wamebeba. Hebu kuja hapa pastor. Kuja hapa pastor. Unajua watu hawajui mambo. Kuja nani huyo sasa mwingine mwenye hana nini? Kuja hapa kabisa. Safari kabisa. Mpigie makofi mazuri. Nataka utoke pande ile ukuje mkutane na hapa pastor kaa hapa. Nini? Ninataka uone katika ulimwengu wa roho hakuna salamu za bure. Hakuna kukaribishwa kwa bure. Sasa kuja. Na muende kama mtu nini? Fuata endea mgeni. Nini? Umsalimie vizuri. Nataka uone. Umsalimie salamu mzuri. Hili baganda. Hii ni Yehova. Hawa wasalimiani venye nataka. Hiyo salamu hazifiki. Kuja hapa servant. Kuja hapa servant, utabarikiwa. Pigie servant makofi mema. Hii ni haleluya. Hii ni wamefanya tu vizuri. Kuja hapa Wamwangi. Kuja hapa Wamwangi ndio utabarikiwa. Hii ni sitaki uone mambo ikiwa hivyo unafikiri. Nataka sasa mkutane msalimiane. Ule ni mgeni servant. Sio sasa mkutane. Hii ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni this is what I want. Haleluya. Hata kama pale nje mambo haitakuwa dhati. Nataka uone katika ulimwengu wa roho hakuna salamu ya bu. Kama huwa kuna kipawa uponyaji ndani yake, ama kipawa kuuza mapepo, ama kipawa fulani, through that greetings there is an impartation spirit. Kupitia mikono. Hii mikono yako unaona hapa, simama juu. Simama juu mahali uko. Simama juu kabisa, simama juu kabisa. Na ujisikie kuwa usimame juu kabisa. Hebu simama juu kabisa. Usimame juu kabisa. Alafu nitakapoinua huu mkono wangu tu, kwenye nikiuinua ugoje tu niuinue. Na nikuelekeze hivyo. Usimame kabisa, usimame straight. Ndiwe ndani ya mikono ya watu wa Mungu, hapana machezo. Hata miguu mahali utakanyanga mahali unasema jitwalie hapo. Unyakua. Haleluya. Miguu yetu, mikono, kichwa. It is not as usual. Bwana asifiwe. Lazima tuwe karibu sana. Nasema hivi, huu mkono wangu tu uangalie. Uangalie tu mkono tu, sitaki kuangalia. Hebu simama straight kabisa na uachilie hiyo mikono mahali umeweka mikono. Kaa kama askari. Kaa kama askari kabisa. Na utabarikiwa. Uangalie tu mkono wangu nitakapoweka mbele yako. Uangalie tu mkono. Mkono tu. Uone jinsi Mungu anavyotupenda. Bwana asifiwe. Utaangalia tu mkono nikisema 1 2 3, uangalie mkono wangu. Na utaona Mungu akifanya maajabu. Uangalie tu, na ni mkono tu nasema uangalie. Na utabarikiwa sana. 1 2 3, angalia mkono. Hey! Rima shekenderebo. Rama shakandaraba. Bwana asifiwe. Angalia mkono kabisa, angalia mkono. Uangalie tu huo mkono. Kuangalia tu. Uangalie wote kona huko. Mkono tu, sitaki uangalie suti yangu mimi. Look at that. Angalia tu mkono. Mkono tu. Huu mkono unakuaga na kitu inaitwa spiritual tap. Spiritual tap. Spiritual tap ndio unakutaka mchungaji amefanya mkono hivyo. Watu wako kule nyuma wanaanza kuanguka chini. Wanaanza kuzirai. Unashindwa nini kinaendelea? Sababu ndani ya mikono ya watu wa Jehova kuna kuaga na spiritual tap. Haleluya. Ndio sasa Mungu, saa nyingine Mungu atuambia tuwe watu wa kusalimiananga. Hebu salimia yule anaiba tena. Na umsalimie na furaha. Atapona, atainuliwa. Haleluya. Salimia, salimia yule neighbor, salimia yule neighbor, salimia yule neighbor tena. Atapona, atainuliwa. Haleluya. Salimia yule neighbor. Rimashe hiyo mikono yako sio ya kawaida. Hiyo mikono yako imebeba utajiri, imebeba furaha, imebeba mali. Hey! Rima shekere bozaya. Wewe hapo kwa nini huna neighbor wa kusalimia? Salimia mtu tafadhali. Bora mzee asihagi mama na mama asihagi mzee. Wa mama wahagini wenyewe, wazee wahagiane wenyewe. Haleluya. Nataka uone unapokutana na mtu wa Mungu wa barabarani, ati unamtorokea, mnakosa kusalimiana, sasa hiyo unaelekea hospitali, unaenda kuisha, badala usalimiane, shida siondoke, Mungu uonekane. Haleluya.
Leo niko usijipuuzage kutoka leo. Usiwe unajipuuza. Ni Jehova. Rima shekerebo. Rima zakarabaganda. Haleluya. Lazima tuwe wakaribishanaji. Lazima tuwe watu wa kupenda kukaribishana. Kutoka leo, watu wa church, unapowasili mapema, unapoona mgeni, muraki sana, mpende sana, mukaribishe, muonyeshe kiti na umalizie na neno feel yourself at home ndani ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Hey Master. Hey Jehovah. Hey. Ewo. Hey Mwathani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho wa Mungu anaongea kuhusu huyo ndugu ambaye ni ndugu Njogu, na anasema ya kwamba anapenda Mungu. Roho yake huwa inapenda Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maroho haitakangi wema wa Mungu dumu ndani yake. Hiyo maroho ya udietereve itome na iangami. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maroho imuondoke kabisa. Sababu ni mwanayuthi mwema na ataenda pale sababu ya Jehova. Jehova. Niguo. Bwana asifiwe. Ni kuna maroho inaonekana inafanyisaga hiyo kijana roho kazi ngumu wakati mwingine, kazi ambao haimfanyi asaidike na yesi fanya aende mbele. Hiyo roho ya kufanya kazi isiyosaidia itome na iangami. Ni aanze kufanikiwa na kubarikiwa. Niguo. Niguo. Okay, Jehova. Okay, nimesikia. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Jogu tu ni kujisikia kwa Jehova, kuzidi kumpenda Mungu sana na anafurahia penye kwa kanisa siku ya leo kwa sababu ni Mungu. Okay, Jehova. Okay, didita. Mkanisa kakiti mahali. Pigia Mungu makofi sababu ni Mungu mwema. Na uketi chini mahali uko sasa, keti chini mahali uko na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wakaribishanaji zaidi. Nini na mali nasema ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia. Si unaona sasa ndio terebe. Hataki kukaribisha watu, lakini anazuia wenye kukaribisha wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza nikuambie, hii church ukiwa mshirika, usikubali from here ama from here today na next year tukiendelea, mtu aharibu hii church ukiona. Tell your neighbor kataa kabisa. Tell msalimie your neighbor mwambie kataa kabisa. Unajua ukikubali kazi ya Mungu iharibiwe, mwenye ataharibu akichapwa mtachapwa babo. Mwenye ako na nia baya na church, mwenye anaiharibu ukiona aharibu na qualify kuharibu tu kwa umenyamaza basi ati roho ataona. Unajua kuna watu husema hivyo. Unajua roho ataona. Kwani kuna macho ingine tunakojea isipokuwa hiyo yako? Mungu amefanya uone na uone, ni wakati wako kureact na kusema mama, venye unaendelea uendelee vizuri. Badilika, sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lazima ulinde kazi ya Mungu ndio ikulinde maishani. Eni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuwe kuzuri katika ulimwengu wa roho. Hakaribishi na hataki wengine wakaribisha. Tero tu nipa, tero nipa, chunga watu kama hao zaidi. Wewe unajaribu kuwapea watu ama kuwahubiria wakuje church, mwingine anakuja anawatoa ndani ya church. Hiyo lazima tukatae kabisa. Maandiko inasema pale nikimalizia inasema okay, yeye anazuia watu wakaribishane na hata yeye hakaribishi. Haleluya. Ile kitu hebu sikiliza hapa. Huwazuia. Okay. Yeye hataki kukaribisha na wenye wanataka kukaribishana anawazuia. Maana inasema na kuwatoa katika kanisa. Listen here. Kuwatoa katika kanisa. Haleluya. Hiyo roho ikufe hapa Emmanuel, in the name of Jesus. Kama kuna roho ya kutoa watu church, kati Mungu anaongea hivi, tunapoenda kuvuka mwaka ikufe na isaulike in Jesus. Haleluya. Tena niba tunaenda mbali. Msalimie mwambie bye tunaenda mbali sababu ya Mungu.
Mbali sababu ya nani? Na ulize hiyo niba kama kuna mtu ameitaka kumung'oa church. Muulize kama kuna mtu amejaribu kumung'oa church. Kuna mtu ameipewa wewe maneno inakuumiza roho karibu usikie ni kama hutaruka imani. Unajua kuna watu wanaweza kukuambia we, kuna watu wanaweza ambia wewe, unajua hiyo church nilienda nikakuwa maskini. Anafaa kukuambia alifanyika maskini sababu kuna gari aliuza akaleta hapa. Kuna plot yake ya mashamba ikabili aliuza akaleta hapa. Hii church ukija ukiwa na mali isiyo ya kijehova, ni kuwekele tu mikono itabaki. Hapa una watu tajiri. Miaka mingi hata walinikuta wakuwa matajiri na bado ni matajiri. Bwana asifiwe. Lazima umuulize, kwani ulipeana nini kwa Reverend Njoroge ndio mambo ikae hivyo unasema, ama kwa madhabahu hiyo? Hapana, hapana. Jua kuna Diotrephe hakubaliki mambo na kazi yake ni kuzuia watu kuendelea na kazi ya Jehova. Tero ya nibo usizuilike kamwe. Msalimie mwambie usizuilike kamwe. Haleluya. Kwa hivyo kutoka leo Diotrephe ukimuona juanga anaongeaga hivi, ana behave hivi, wewe soga na mbele na safari. Ukimwacha peke yake katikati atatoroka. Na wewe kugia kanitha ingĩ na hau. No gũtutikwenda mathi kũngĩ, tukwenda mace. Na tumende. Haleluya. By the way, Diotrephe mpende, lakini ukae na heki. Ukiendelea na mkono huu, unajua Mungu mkono wake wa kulia. Mkono wake wa kulia unatulinda na unalinda dunia na kazi zingine zake. Zake ambazo ni za kuinua maisha ya watu. Lakini mkono wa left wa Mungu unakuwaga wapi? Unajengaga jehana. Left peke yake ndio inajengaga kupiga maplasta jikoni, hoya hoya, sijui kama kutakuwa na vitanda kule. Yeah? Bwana asifiwe. Nimekwambia mkono wa right wa Jehova ndio sababu unasikiaga Yesu aka mkono wa kuume wa Mungu. Wa left hata saa hii. Lakini anapumzikaga weekend Mungu. Mungu hupumzika kwa mambo zake. Lakini siku zingine mkono wa left unajengaga jehanamu. Jehanamu ni real, watu wa Mungu, ni real. Na kuna watu wataingia huko. Mungu hawezi jenga mahali papote mtu wa kuenda. Hata sasa kuna watu wamezikwa na already mioyo yao isaa atajisalimu yenyewe jehanamu. Najua mbinguni nikwambia hutakuwa na kesi nyingi, yale unafanyaga itakufuata. Unajua kutakuwa na vibao venye mnaonaga watu wa Kigoma wameweka hivyo. Kwa hivyo kuna wengine watafuatwa na kibao alitoa watu church. Hivyo unajua ni ndio ndere. Alitoa watu church, inamfuata tu. Huyu alikuwa na upuzi mwingi. Huyu alikuwa mwongeaji mabaya, huyu alikuwa in the world, tukua duniani lazima tujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Ulize yule kama kuna kitu amejua leo, muulize kuna kitu amejua leo. Muulize kama kuna hofu alikuwa amewekwa na Diotrephe, muulize kuna hofu ulikuwa nayo. Haleluya. Ukiona church, ukiona church mtu anakuja, anakuwa hapa miezi 5, alafu anatoka. Mungu anasema wenye wameenda anarudisha, au watu wanaendaka wakirudi, wanaendaka wakirudi, wanaendaka wakirudi, na bali kubwa huwa madiotere. Kwa hivyo hii church ukiona nikiongea na watu huku usijali wenye wanaenda wakirudi. Sisemi wote, kuna pati yao huwa madiotere. Huwaga wamekosea mchungaji na madhabahu, naone marenda kuinamĩrĩrwo. Nĩkĩragire ũke kanitha. No nĩ ndĩmũnje ndanya nĩwe ũhĩtĩtie. Nĩ ndĩnyihagia rĩmwe Ngai onekane. Kwa nini hukuji church? Ninasikiliza mtu fulani alisema, imagine we haujaondoka level ya kunenwa. Yaani unanenwa unasikia vibaya. Unanenwa una fit. Unanenwa hauko church. Ngai no akwĩhokere milioni. Mungu anaweza amini awe milioni. Mtu anatizwa na pepo ya mdomo aaminiwe nani na mali na nani? Hey, hii safari lazima shetani akikuona anajua kwamba amekutana na mtu wa Mungu. Ndio terebe akikuona anapiga ya segege. Hii church ni kwa ukiona watu wengine wakose kupitia kwa segege, afadhali wagwaruse. Ati mnakutana mnasalimiana mnaongea sauli yako. Walipokula tunda Adamu na Eve walikuwa naona Mungu anajivi. Ni mtu akiwa uchi anavaa jifiche mtu wa Mungu. Haleluya. Diotrephe ni hatari na kutoka leo sitaki kuona mtu ana vidi church akitaka tu kesi makesi mingi sababu ya Diotrephe ni umuelewe tusonge mbele. Tena sio kitu tuthiite musalimie na mkono mwambie mfanye hivi. Hii ni simusalimie huyu tunaso.
Sisi hatuna mambo na ndio dereva aongea asiongea tunasonga. Na tunafanya yaliyo ya muhimu mbele ya Mungu. In the name of. Na nimekuambia ndio dereva nikiongea hivi huaga anachomeka, anachomekaga. Nini? Na ana uwezo wa kusema hiyo kitaji sitaki tena. Lakini kama ni mbegu ya Mungu ataenda na atarudi. Baada ya usile ukienda ukirudi hiyo madharau yote. Tutire tuikuria uraturaga ku. Unajua dereva ako na uwezo wa kuja akwambie hapa, we ako na uwezo wa kuja akwambie in church. Si tuko na huduma Thursday, ukute anakuambia kuna mahali kwingine nimepata huduma, ngoja nikuambie hapo Mungu ananyesha kama mvua. Kaa kweli. Na wale watu confuse wengine, hata nimegundua church kuna watu wengine wanakuja na kujifanya wako mbele sana, wanataka kukuabiria venye watakutafutia kazi somewhere. Yeah, na shida huku haiko kazi na nakuabiria ka. Kota angiuria atiri, kata angiamba guthi wira ucio tu. Unaambiwa na mnaanza kuambiwa mpeane 2,000 na uambii hiyo Njoroge, mimi nitajua umekoniwa nikiona venye una behave church. Unajua utakuja umefiti fiti. Ulikuwa unakaa hii kiti usonge ile. Nitakuuliza finally kae kirathi na mbere. Unajua Mungu ataleta tu maneno. Kuna watu wameitishwa pesa, wameabiriwa kazi na hai. Hauza kizito, hiyo roho ni mingi. Hiyo roho ni mingi. Hii church, if you want a job, kneel down and pray your God. Church kuna watu wanakuwaga mabroka. Tero ni jihadhari broker. Simsalimie hivyo, mwambie jihadhari bro. Utabrokiwa. Utaitizwa 2,000 na haupewi receipt. Utaambiwa mtaitwa Januari tarehe 15, ukuta hata mwezi wa 7 hamujaitwa. Ni watu wangapi wamedanganywa na wanapelekwa kwa jeshi hii dunia ama hii Kenya? Ng'ombe zinauzwa, mali inapewa mtu ati awa connect. After all, yeye anakujanga na hizo nguo za jeshi nyumbani. Na najua nguo za jeshi unaweza nunua hapa hoe hoe. Zinakaa hivyo. Sina. Ama zinunua nguo zinakaa hivyo. Siziko, mtu akivaa hiyo suti aanza kukimbia kimbia na hapo kwenu, akienda Mwihoko Secondary akimbie hivyo na majogu jogu kisito. Wewe hautaona ni kama ametumwa apase misuli moto. Na wewe utamwona umuulize, haya, kwani uliingia kwa jeshi kitambo aje? Kwani uliingia kwa jeshi ama kwa askari kitambo aje? He? Mtoto wako mnaweza muingiza huko mapema, ni wewe umezelewa. Utaenda tu niongee na mkubwa kule. Sasa hivi unasikia umeambiwa tatafuta tu 200,000. Kama ni 200,000 itapatikana next week. Jiandae kupeleka kijana yangu. Nani anaweza we, nani anaweza Hey, finally kuja kuangalia kabla mgundue ni mtu fake. Ako na mambo zake, milioni imeenda ya watu. Tena niba jihadhari hii dunia. Nimekwambia church, ukisikia mtu anasema nakutafutia kazi, atafute, aipate, uajiriwe, kama kuna pesa atakuhitaji akate pale kwa mshahara. Ah, hilo sio ngenyita uguo. Kama kuna pesa inahitajika atakata kwa mshahara. Wewe sio mwizi ati utamuiba. Lakini ukisikia anasema lazima kwanza mtume 2000, mtume 800 without receipt, utakoniwa and God will remain God. Na ndio gwetagĩrĩrio kanitha ĩno. Ukiuga kaira gwata rondo na maũndũ ma ũpuci. Ũcio ũngĩ mambo ya upuzi ni utajihadhari, mwambie hivyo. Simsalimie wewe, mwambie mambo ya upuzi ni wewe utajihadhari na maovu mabaya. Bwana asifiwe. Si ni maandiko imesema kuna mambo roho hayuko ndani yake. Ngai araregete kuona angĩkonwo nĩkĩ. Wewe ndwanya nĩ kũrĩ mĩkora. Mshahara yako yote mtu anakuja kwako anakuambia halo. Ama nyumbani wakati umekula chama ama umepewa chama 15,000. Mama fulani amehema hata hapigi hodi kwako ni kuingia. Mama fulani kai Mungu amenisaidia nikuje kwako. Kuna mahali nimehitajika 12,000 na nitarejeza kesho saa 7. Wakati mwingine mwambie akujie hiyo pesa hiyo masaa amesema, na utaona akikujia. Amesema atarudisha kesho sana. Mwambie tu kujia hiyo saa 8 kesho. Utaona akikujia.
Ushindwe sasa, alikuwa rejeze saa 8 na ndio bado amekujia. Mungu amemnenea, wewe umenenewa. Ngai nĩanjarĩirie ũnengere magana macio wĩnamo mũgwanja. Wewe mwarĩrio nene. Arabu waborwo wanjia kũhara kanitha ĩyo ya Njoroge tigana na kanitha. Wamenya mũndũ ena ũbuthi na nĩakoragwo naguo mwĩmenyerere mũhepe. Hey, ng'ania rĩ. Kĩguoya kĩinũkĩire ũgekonya ũgathiĩ kũrĩa nyama gwaku. Nĩ akũmene kana ikare. Hii jaji mtu atakuhiti namna gani hakuna mahali atakupeleka na hata zuia roho ashuke. Haleluya. Wewe mundu gũikara ũguo ũcirie roho ndegũka, no egũka. Mali nasema ndio tere. Tujihadhari, yeye ni mtu mbaya, ni mtu hata na anaweza ikiwa na nimekwambia na uwezo wa kukwambia haya ninatafutania kazi watu Lebanon na nimepeleka watu 10. Na yako ni atwarĩte. Ni ndwarĩte 10, wewe nĩ ũkũrema. Napeleka watu Amerika. Warora mũndũ atwarĩte andũ 10 Amerika ciamani. No aroka huduma kũria ciũria bote ha. Ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kĩragiria wakwa kwagĩrĩre. No nĩ aratwarana Ameri. Nĩ agent wa goro mũno. Ai, there is God in here. Kanisa inaweza kuwa na shida, lakini lazima kuna watu genuine, kuna maagent genuine wa mambo kama hayo. Na kwa sababu hii church kuna watu siku moja watabidi waondoke Kenya waende. Kati wa kuondoka, hiyo laini inaweza kuja setani ukikosa kujihadhari. Kuna laini ya Mungu, tutumie ya Mungu sababu kuna uzima wa milele. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Na kama uko hapo unajua umepatana na maneno ya Kidioterefe. Hata sasa ulikuwa hukutoa sadaka inatosha hii church, ulikata fungu la 10 sababu ya maneno umekutana nayo. Ule sadaka yo hana ruo ndũrainũka nayo. Wewe mũndũ kanitha ĩno toko pengine alitoa fungu la 10 nusu nini nusu sababu ya maneno amepatana ya Kidioterefe. Mali ya Mungu ni ya Jehova. Inua mikono juu nikuombee na utabarikiwa. Inua mikono juu na nikuombee. Hiyo maneno, hiyo maroho imekuwa ikirudisha wewe nyuma ya Kidioterefe, ya magonjwa, ya laana. Ndio sababu tuko na revival pia mbele yetu. Revival itakuwa ya ajabu zaidi. Bwana asifiwe. Na itafanya maisha ya wengi badili. Kabla niombe watu wote, mtu angetaka kuokoka mkono juu. Mtu angetaka kupeana maisha yake kwa Yesu, ajisikie ndani yake, mahali nimefika, ninahitaji kuokoka. Nini niondokeane na akina Dioterefe, maisha yangu ibadilike. Kuna mmoja hapo angehisi kuokoka. Unajua kunaweza kuwa hapo na pengine kutoka Januari kuna mambo umepitana nayo, kuna mambo umefanya, kuna mambo umejionea, umesikia. Mpaka unasikia roho yangu ako chini sana. Nahitaji kuwa renewed in salvation. Who is that? Mko sawa nyote? Haya, inua mkono juu na utabarikiwa. Jehova, nakushukuru sababu ya watu wako. Mwokozi ni bali wametoka na ni bali wanaelekea. Jina lako Mwokozi na ilinua, Mwokozi na lipa sifa. Watu wako ni wazuri hawa, ni bali wametoka. Naomba ya kwamba kutoka leo na kuendelea, maroho yote kama hayo ya Kidioterefe ambao huharibu maisha ya watu, inakuwaga na upuzi na kuongea maovu, na inakuwaga na mengi zaidi, kutokaribishana na kuzuia wengine wakaribishane, na pia kutoa watu church. Maroho kama hiyo hapa Emmanuel tumeikanya kabisa, tumeiharibu kabisa, tumeisoma, tumeiharibu. Wewe shetani, wewe Dioterefe, na maroho yako mabaya, hauna nguvu tena, hauna uwezo tena. Tumekugundua wewe Dioterefe na tabia zako mbaya. Tunapoelekea Krismasi na mwaka ujao, hii chachi Jehova, roho kama hiyo ya kutoa watu nje, roho kama hiyo ya kuzuia watu waendelee na wafanikiwe, ya kutokaribishana na taitaki wengine wakaribishane, hiyo roho tumeikemea kabisa, hiyo roho tumeiharibu, hiyo roho tumeiangamiza in the name of Jesus. Hapa pengine kuna watu wagonjwa Jehova, wamelemewa na maroho na maufalme, ni kupitia Dioterefe. Jehova Jire, tumekataa hiyo maroho, hiyo magonjwa, hiyo mafalme mabaya, hiyo marana rimashekerebozaya. Jehova, simama na watu wako. Pengine hapa Jehova kuna mtu amekutana na Dioterefe maishani, alikuwa mtoaji hapa kanisani, alikuwa anainua maibada, alikuwa anatoa fungu la 10, alikuwa anarudisha shukurani, alikuwa anaangalia madhabahu yako vizuri, lakini kupitia Dioterefe akarudi nyuma sababu ya kuogwa na maneno, kuogwa na maroho na mafalme mabaya. Hiyo roho ya Dioterefe Jehova nimeiharibu, Jehova nimeiangamiza. Hapa kuna watu wako na vipawa kubwa sana, lakini walizimwa na akina Dioterefe. Hiyo roho ya kuwazima na iharibu.
Naiangamiza, naiteketeza. In the name of Jesus. Jehova Jireh, hii church iko na vipawa vingi, iko na karama na uwezo mwingi. Naomba yote imeifinyiliwa na Diotrefo, yote imeifinyiliwa. Nimetangaza haitafinyiliwa tena. Iamuke, ifanyiwe kazi. Ni sababu ni Jehova. Hapa kuna mtu angekuwa na biashara kubwa saa hii, lakini roho ya Kidiotrefo ikamwambia hoteli sio mzuri, hoteli hautaenda mbali, hautafanikiwa. Nilikuwa nayo sikufanikiwa. Jehova Jireh, mwaka unapoisha, hiyo roho ya kuzuia watu wafanikiwe nimeiharibu. Jehova nimeiangamiza. Jehova nimeiharibu, nimeiangamiza, nimeichoma. Rimaranda. Wengine hapa wako na neema ya kuwa na mabuchari, wengine na masupermarket, wengine kuuza manguo mengi sana, wengine wanafaa kuwa na magari yao, wengine wanafaa kuwa na maploti yao na mambo makubwa, lakini roho ya Kidiotrefo iliwakuta, maisha ikasimama. Kutoka leo hawatasimamishwa tena. Roho ya kuwasimamisha nimeikataa, nimeiharibu. Hey! Jehova, yote roho ya mipaka nimeiharibu Jehova, nimeiharibu kabisa. Angalia wengine wamekuwa na waibu na roho ya aibu Jehova ya kutokaribisha wako manyumbani, sababu pengine hakuna hiki hakuna kile, wanaona aibu maishani. Jehova, natangaza roho ya aibu iwaondokee, roho ya aibu iwaondokee. Rima shekerebo zaya na watu wa Yesu Kristo kawaambia pande merikambu waelekee pande ingine ya ziwa, ukakuta mtu alikuwa makaburini, ukamponya, ukamuinua maishani mwake, kamwambia nende kwa nyumbani akajionyeshe kwa watu wao. Naomba kutoka leo yote roho inazuia watu wakaribishane ikufe siku ya leo na iangamie na ifilisike. In the name of Jesus. Nimetangaza mwangaza, nimetangaza amani na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Yesu, makofi mema na ushangilie. Haleluya. Tell your neighbor, roho ya Diotrefo imefika mwisho. In the name of, tell your neighbor tunaenda mbali. Mwambie boma yako inaenda mbali. Mzee wako anaokoka. Hii ni hiyo biashara yako ilikuwa chini sana, usifunge. Kuna Mungu ametumana inuliwe. In the name of Jesus. Wewe unapataka 1,000 2, hujaipata 5,000 ama 10 kama mzee. Hata ikizidi sana ni 20 nazimia hapo. Kutoka leo pokea neema ya kutajirika. Pokea neema ya mali. Pokea neema ya hali ya juu. In the name of Jesus. Wewe kwani kulikuwa na magari ikaibwa na setani, ikaibwa na madevoshi na waganga, hawa wote maroho ya kisetani, naomba ikarudi kutoka leo. Upokee neema ya kurudishwa gari kwenu, mashamba kwenu, mkaenee na mkabarikiwe. In the name of Jesus I pray and I believe. Barikiwe sana. Tendee mambo meketi chini sasa na utabarikiwa. Ninapoenda kumalizia niseme hivyo, tumetangaziwa na secretary. Kuna sababu kubwa ya Mungu tuwe hapa kesho na hivyo. Bwana asifiwe. Ni Monday sikatai, lakini najua Mungu atafungua wengi. Kesho kuna ujumbe wako hapa. Hadi Thursday kuna mambo Mungu atatenda. Kuna wengine hapa hamwezi vuka mwaka venye muko zaidi. Bwana asifiwe. Kuna mambo spiritual lazima ujijue na tutabarikiwa from tomorrow Monday saa 8, saa